Mchezo wa dage, kuvuta kamba, kufukuza kuku, kukuna nazi na michezo mingine bila kumsahau kaka yetu mjumbe wa kamati ya siasa.
Nini kwa leo?
Ya, malengo ya mashindano haya ni katika ile ile kudumisha umoja ndani ya jimbo letu, na kwa sababu ya tumeanza asubuhi, tumetayarisha this is the Pondeza Festival. Kwa hiyo hii Pondeza Festival inajumuisha kama nilivyosema mambo mengi ikiwemo na huu mpira wa miguu. Kwa hivyo hili ni bonanza letu ambalo tumeliandaa ndani ya jimbo letu kwa ajili ya michezo, lakini lengo ni lile lile, kuweka umoja kwa umoja wetu uendelee kuwepo, lakini na kuimarisha afya zetu. Hili ni wachezaji wa ndani, hata kama wa nje no problem, kwa sababu hatujaweka kategoria kwa mtu wa nje hawezi, lakini lengo na madhumuni kwa ajili ya vijana wa jimbo letu. Na vijana wa jimbo letu hili ambao sisi tuna shehia 8, lakini kila shehia 2 zimeweza kutoa timu moja. Kwa hivyo leo tunacheza huku kwa sababu ni shehia ya juu, lakini kesho shehia za bondeni nazo tutafanya mchezo katika shehia ile kule ya uwanja. Timu zitatoka shehia ya Mwembe Makumbi, kwa hivyo zitacheza Mwembe Makumbi. Lengo na madhumuni ni yale yale, kuhakikisha tunaleta umoja kwa jimbo zima. Ndio maana leo tunafanya hapa, kesho tunafanya hapa. Zawadi kama kawaida yetu, sisi mjini hatuna ng'ombe wala mbuzi. Sisi mjini ni pesa tu. Kwa hivyo pesa, lakini hatutangazi mwanzo. Tukitangaza najua watu wanaweza kuvunjana miguu, lakini tunatoa zawadi ambayo pengine eneo jingine haijawahi kutolewa. Mimi kama mbunge wao wa jimbo hili la Chumbuni nakemea zaidi hayo mambo, na serikali yangu inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inakemea 100% hilo jambo. Kwa hivyo kila tunapopata nafasi ya kuzungumza nao mambo ya nje ya mpira, basi tunazungumza kuhusu udhalilishaji na tunajaribu kukemea, na kiasi fulani kesi hizo ndani ya jimbo letu kidogo tunasema afadhali.
Tumeanza mwaka huu, je, tutegemee mwendelezo au mwaka huu ndio mwisho kabisa wa bonanza hili?
Sisi Chumbuni huwa tunajua kuanza, kumaliza hatujui. Kwa hivyo tutakwenda mpaka inshallah Mwenyezi Mungu atakapotujalia, lakini hatuna nia ya kuacha kwa sababu tuna mkataba wa miaka 5. Yaani mimi kama mbunge wao na mkataba wa miaka 5. So within 5 years, sasa hivi tuna miaka 2 na miezi 8. Kwa hivyo hili tumefanya. Kwa hivyo na baadaye tutafanya. Lini hatuwezi kuweka muda specific, lakini muda lazima tunafanya. Kwa sababu moja ya malengo hata katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza kufanya michezo, na michezo iwe ni kama ni sehemu ya kupata ajira vijana wetu. Kwa hivyo tuko tunawaandaa.
Wanajamii wamezungumza nini baada ya tukio hili kufanyika?
Ya, mimi naona they are happy. Unaona walivyojaa hapa, wamefurahi kweli kweli. Wenyewe wanasema kwa nini tumechelewa? Lakini naambia kila kitu kinakwenda kwa muda. Tulikuwa kwenye bunge la budget, tumemaliza mwezi wa 7. Sasa hivi tumeanza bunge section nyingine ambayo sasa hivi tuko kwenye kamati. Wiki moja tumemaliza. Kwa hivyo sasa hivi tunaenda wiki nyingine alafu tunaingia bungeni. Kwa hivyo mwezi wa 9 tarehe 1 tunaanza tena bunge. Kwa hivyo tunafanya ule muda ambao tunakuwa tupo. Kwa sababu katika ubunge, labda nataka nikuambie wewe pamoja na jamii nzima, katika wakati wangu wa ubunge ndani ya mwaka miezi 8 na nusu natakiwa niwe katika shughuli za bunge. Kwa hivyo katika miezi 12 tuna miezi 2 tu na miezi 2 labda na nusu ndio ile ambayo ya kuwa free. Kwa hivyo hivi vitu sio vya kusema labda tutafanya kila mwezi. Sasa kuna muda sasa wa kuwatumikia wananchi katika sehemu ambayo ametupeleka katika kutunga na kuhakikisha tunawatetea maslahi yao. Chumbuni hatujawahi kumaliza. Chumbuni tuliwahi kufanya jambo ambalo halijawahi kufanywa na mbunge yeyote, sio Zanzibar, Tanzania nzima. Si tulifanya na tukatoa gari. Sasa hivi tunawaza kufanya kitu kama kile kingine. Hii ni kama pre, ndio maana tumeweka 7 days. Jumamosi mpaka Jumamosi tunataka tuone mwitikio wa watu utakuwaje. Lakini kinachokuja kitakuwa kikubwa kuliko kile. Na asanteni sana.
Kwanza naitwa Makame Sufiani, ndio mwenyekiti wa kamati hii ya Pondeza Chumbuni Festival. Kwa timu zitakazoshiriki, zitashiriki timu 4. Timu 2 zitatoka wadi ya Mwembe Makumbi na timu 2 zitatoka wadi ya Chumbuni. Na mashindano yatachezwa kwa home and away. Manake leo tumeanza tawi kwenye uwanja wa Bamita, wenyeji ni timu ya Chumbuni. Kesho tukienda Bondeni, ambapo tunakwenda tarehe ya kesho, nako kutakuwa kuna mechi kati ya Maruhubi na Masumbani au Mwembe Makumbi na Masumbani. Kwa hiyo watacheza wao, wameamua kiwanja kimoja cha Mwembe Makumbi Bondeni, kila timu imeamua wao ndo watacheza uwanja ule. Kwa hiyo game zote mbili za timu za mechi yao zitachezwa pale. Lakini kwa upande wa wadi ya Chumbuni, game moja itachezwa katika uwanja huu ambayo ndio hii inayochezwa leo, lakini na ya pili itachezwa katika uwanja wa VIP uliokuwepo Karakana kwa marejeano. Badala ya kumaliza mshindi wa huku na mshindi wa kule, watacheza fainali siku ya tarehe 26, yani Jumamosi itakayofuata. Lakini tukimaliza hizi game za marejeano kabla ya fainali, tutakuwa siku ya Ijumaa tuna mechi nyingine ambayo watacheza timu za wanawake mbili ambazo zitacheza siku ya Ijumaa jioni time kama hizi, nazo tukipata mshindi atasubiri siku ya fainali, tukimaliza naye atakabidhiwa zawadi zake. Siku ya Jumamosi tutakuwa tuna mchezo wa fainali, lakini pia tutakuwa tuna michezo mingine midogo midogo kama ile michezo ya kuruka kamba, ya kuvuta kamba, kukimbia magunia, kukimbiza kuku, kula matikiti, kunywa maji na michezo mingine ya kawaida ile midogo midogo ambayo tumeizoea kuicheza. Lakini pia tutakuwa tuna game ya mechi ya nage katika siku hiyo ya Bonanza. Kwa hiyo tutasherehesha na wote hao watapata zawadi, wa kila mshindi atakuwa atapata zawadi yake.
Asante. Cha chuma.